Taarifa ya kwanza ni la tukio la mwanafunzi ambaye ana umri wa miaka 15 wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Morning Star amekutwa akiwa amefariki nyumbani kwao sehemu ya Doche iko kwenye kata ya Kishiri wilaya ya Nyamagana. Huyu mtoto wa kike alitoweka nyumbani kwao tarehe 23, tarehe 25 mwezi wa 5 baada ya kutokea mtafaruku kati ya familia yake, yani baba yake na yeye mtoto. Kwa hiyo alitoa taarifa polisi, wakaanza kumtafuta, lakini siku zilivyokwenda na kumtafuta maeneo mbalimbali hakuweza kupatikana. Lakini jana wakiwa pale pale nyumbani walianza kusikia harufu mbaya kutoka kwenye sim tanki la maji lenye uwezo wa kuchukua maji zaidi ya lita 3,500. Kwa hiyo waliamuru lisafishwe. Walipomwaga maji na kuanza kulisafisha, walibaini binti huyu akiwa ameshafariki ndani ya lile tenki la maji. Kwa hiyo uchunguzi juu ya kifo cha binti huyu ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Makalanga mwenye umri wa miaka 15, Mjita, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza sekondari ya Morning Star, unafanyika kwa kina ili tuweze kujua chanzo halisi cha kifo chake ni nini na mazingira ya kifo chake yalikuwaje.